Bwana Yesu asifiwe, ndugu ambao mnatufuatilia katika vipindi vya Morning Light toka hapa Gilgal. Naomba nyote ni wasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni asubuhi njema nyingine ambayo Mungu wetu ametufanyia, na najua kwamba Mungu ametupa upendeleo wa kuiona siku hii ambayo bila shaka haikuwa kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu kuiona, na wako wengine pia hawakufanikiwa kufika wakati kama huu. Kwa tunazo sababu za kumshukuru Mungu na kujielekeza zaidi katika mkono wake ili tena aweze kutuongoza katika mapenzi yake ndani ya siku hii ya leo. Ninaomba tusome katika kitabu cha Marko sura ya 6, nitaanzia mstari wa 34 mpaka mstari wa 44. Marko sura ya 6 mstari wa 34 mpaka 44. Naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie vyakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua, wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Na wale samaki wawili wakawagawia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ndugu zangu, katika asubuhi hii ya leo niseme jambo linaloitwa kuinua macho yetu mbinguni. Kuinua macho yetu kutazama mbinguni. Kuinua macho yetu kutazama mbinguni. Haleluya. Mara hii tena nataka tuone kitu cha muhimu sana tunachokihitaji hasa hasa wakati tuna mahitaji, wakati tuna shida, wakati tuna tatizo, wakati tuna vita, wakati tunahitaji majibu, tuna maswali, wakati tuna changamoto, wakati tumekwama, wakati tuna maumivu na kadhalika. Siri ya kutazama mbinguni, siri ya kuinua macho kutazama mbinguni, ambayo ndiyo ambayo Yesu aliitumia. Maandiko yanasema hivi: wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu walipanda mashua waende mahali ambapo walitarajia kwenda kupata chakula pamoja na kupumzika baada ya kuwa na kazi nyingi. Ndivyo maandiko yanavyoonyesha katika mistari ambayo nimeacha kuisoma kwa juu pale. Lakini wakiwa na kwenda huku, walipofika ng'ambo ile, Biblia inasema Yesu akaona mkutano mkuu, mkutano mkubwa, watu wengi sana, watu wamemfuata huko. Walipoona anakoelekea, wakazunguka, wakaenda kwa njia ya miguu, wakazunguka bahari, wakaenda upande wa pili wa bahari. Kabla Yesu hajafika upande wa pili wa bahari, tayari watu wamefika bahari ya Galilaya. Si bahari kubwa, ni bahari ndogo. Watu wakamtangulia, wakawa wameshafika ule upande wa pili wa bahari. Wakati Yesu Kristo akiwa anashuka mashuani, maandiko anasema akaona mkutano mkubwa, akawahurumia, kwa sababu walikuwa wanaonekana kama kondoo wasio na mchungaji, ni kama kondoo wanatafuta mchungaji.
Ni kama kondoo wanatamani wapate nani awe mchungaji wao. Wakati kondoo hao wakiwa katika hali hiyo, wanakimbia kimbia wakimfuatilia Bwana Yesu Kristo, naye akawatazama kwa jicho la kiungu, akawaona ni kondoo wasio na mchungaji, akawahurumia. Maandiko anasema akawahurumia. Kwa hiyo kwa sababu ya kuwahurumia, akaahirisha ratiba ya kula waliokuwa nayo yeye pamoja na wafunzi wake. Wakaahirisha pia ratiba ya kupumzika ambayo yeye na wanafunzi wake walikuwa nayo. Maandiko anasema akaanza kuwafundisha, akaketi akaanza kuwafundisha neno lake, na maandiko anasema jambo hilo likachukua masaa mengi sana. Wakalisikiliza neno lake kwa masaa mengi sana, mengi sana. Baadaye wanafunzi wake wakiwa katika hali ya kutazama, nao pia wakatazama hitaji lingine ambalo walidhani Yesu hajaliona. Wakaona Yesu anahubiri na kufundisha kwa masaa mengi, wakadhani Yesu hajaona hitaji lingine la watu hao, hitaji la kula. Wanafunzi wakaona saa zinazidi kwenda, muda ni mrefu umepita tangu Yesu ameketi pamoja na watu hao na wanasikiliza neno lake, na muda mwingi umepita hawajala. Maandiko anasema wakamwambia Yesu, sasa si uwaachilie sasa, waruhusu waende katika vijiji vya kando kando wakanunue chakula, maana sasa watu wana njaa na muda umekuwa mrefu. Yesu akawaambia, kwa nini ninyi, kwa nini msiwape chakula? Wamekuja hawa ni kama kondoo wasio na mchungaji. Tunawaambiaje tena waende wakatafute chakula? Maana yake wataenda kuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Wanakipata wapi? Mnajuaje kama wote wana pesa za kununua chakula? Kwa angesema waende wakanunue chakula bila kuwa na hakika wengine wana pesa au hawana, bado shida ingerudi pale pale kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, wapeni ninyi chakula. Wanafunzi wakasema, tunaweza kupata wapi mikate? Ni mikate ya dinari 200. Na bado hata hivyo mikate ya dinari 200 itakuwa nini kwa umati mkubwa kama huu ambao uko hapa? Hawataweza kabisa kushiba. Hata hivyo wengi wao watakosa, watapata wachache, wengi watakosa, na hata wachache watakaopata, hata hivyo hawatashiba. Kwa hiyo Yesu akawa anataka kuangalia ni kitu gani ambacho wanafunzi wake wanakiona au hawakioni. Walikuwa wanatazama katika ulimwengu unaoonekana, dunia. Kuna mambo mbingu inaweza kukupatia na dunia imeshindwa kukupatia. Kuna furaha ambayo dunia haiwezi kukupatia, lakini ukitazama mbinguni utaikuta kumbe iko mbinguni. Kuna amani dunia haiwezi kukupatia, lakini ukitazama mbinguni amani hiyo inapatikana mbinguni na mbingu zitakupatia. Kuna uzima, uponyaji ambao dunia haiwezi kukupatia. Unaweza ukatumia gharama nyingi sana, bado dunia isikupatie uponyaji huo, lakini ukiinua macho ukatazama mbinguni unakutana na uponyaji huo, maana mbingu zinao uponyaji wa namna hiyo. Kuna baraka dunia haiwezi kukupatia, hata kama ungefanya jitihada gani, bado kuna mahali huwezi kufika, dunia haina. Kuna baraka dunia haina, mpaka uinue macho yako utazame mbinguni. Ukitazama mbinguni, kumbe unagundua ulichokuwa unakihitaji kwa muda mrefu, mbingu zilikuwa nacho kwa ajili yako. Kuna utosherevu dunia haiwezi kukupatia.
Lakini ukitazama mbinguni utakutana utoshelevu na utamani kwa mambo mbalimbali, kwa sababu mbingu zina kila kitu chaweza kukutosheleza. Kuna maswali ambayo dunia haiwezi kukujibu, hata kama ungekuwa unafanya namna gani kutafuta majibu, na ungekutana watu wenye akili namna gani unaodhani huweza kujibu. Lakini nataka nikwambie kuna maswali mengi unayo, lakini dunia haitakujibu, haitakaa iweze kabisa kukujibu. Ni mpaka uinue macho yako mbinguni. Ukitazama mbinguni unakutana na majibu. Kuna uhaba wa vitu mbalimbali unavyo, unao uhaba mkubwa. Hata ukifanyaje, dunia yaweza isikutane na uhaba huo au upungufu huo, lakini mbingu zina utele mwingi sana. Kitazama mbinguni utakutana na utele wa kimungu katika hicho ulichokihitaji. Maandiko anasema Bwana Yesu akamwambia wanafunzi wake, leteni, baada ya kuwa amejua wana mikate mingapi, maana aliwaelekeza wampe taarifa wanayo mikate mingapi. Wakaenda wakaangalia, wakakutwa wana mikate mitano na halafu wanao samaki wawili tu, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya chakula cha kwao. Yesu akasema, nileteni hapa. Walipomletea, Bwana Yesu alichokifanya, maandiko anasema akainua macho yake mbinguni, akatazama mbinguni, akashukuru. Bwana Yesu alijua katika mikono ya Baba kuna kumtosheleza kila mtu. Katika mikono ya Baba kuna kumshibisha kila mtu. Katika mikono ya Baba kuna kukutana mahitaji ya kila mtu. Yesu akaondoa macho yake na mtazamo wake katika ulimwengu wenye mipaka, katika dunia. Alipoinua macho yake mbinguni, akavuka viwango vya dunia, akaanza kuona katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho akaona mikate ya kutosha ya kulisha wote wale na kuzidi. Akaona samaki wa kutosha wa kulisha wote wale na kuzidi. Akasema, Baba, nakushukuru. Akamshukuru Baba kwa sababu ya chakula hicho, kwa sababu anakiona katika ulimwengu wa roho. Akaona majibu kwa ajili ya hitaji lililopo, maana anaona katika ulimwengu wa roho. Akaondoka katika natural realms, akaondoka katika mtazamo wa asili, akaenda katika mtazamo wa rohoni, akaingia katika viwango vya rohoni, akavuka mipaka ya ulimwengu wa wanadamu, akaingia katika mipaka ya ulimwengu wa kimungu, akaenda katika vina vya ndani vya kimungu alipotazama mbinguni. Nataka nikutazamishe mtu wa Mungu anayenisikiliza. Kuna mambo ambayo tunahitaji tutazame mbinguni. Tutalia, lakini nataka nikwambie, tukitazama mbingu tutaona kicheko, tutaona furaha, tutaona amani, tutaona uzima tukivuka hali ya kawaida ya dunia. Tusipoangalia dunia ina nini kwa ajili yetu, tusipoangalia mjomba ana nini kwa ajili yetu, tukaangalia Mungu ana nini kwa ajili yetu, tukaangalia majibu yanakopatikana kule mbinguni, tukavuka mtazamo wetu, tukaondoka kwenye ulimwengu wa asili, tukaenda kutazama ulimwengu wa kiroho, tukatazama hali ya kiroho ina nini kwa ajili yetu, tukatazama ulimwengu wa roho una nini kwa ajili yetu, ulimwengu wa kimungu una kitu gani kwa ajili yetu katika haja zetu na mahitaji yetu. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu atatupa majibu. Naomba uache kukata tamaa, inua macho mbinguni. Naomba uache kulia, inua macho kutazama mbinguni. Naomba uache kukimbia, inua macho tazama mbinguni. Naomba uache kulaumu na kunung'unika, inua macho yako mbinguni. Naomba usikimbie wala usitoroke, inua macho yako mbinguni. Naomba usilie wala usilaumu watu, inua macho yako mbinguni. Naomba usipate hofu wala Usione kwamba umeisha, bado fursa ipo. Inua macho mbinguni, inua macho mbinguni, majibu bado yapo, nafasi nyingine bado ipo. Wakati mwingine umesalia mbele yako, usidhani unakufa leo. Inua macho mbinguni, bado una miaka mingi ya kuishi, bado una nyakati za kuendelea, bado una muda wa kubarikiwa. Inua macho yako mbinguni, usione mambo yamekomea hapo. Inua macho mbinguni, utaona ziada bado ipo kwa ajili yako. Inua macho mbinguni, utaona baraka zinazokungoja zipo, zilikuwa zinakungoja. Ulichelewa kuminulia Mungu macho yako ukatazama mbinguni. Zamu hii inua macho yako mbinguni, kuna majibu kwa ajili ya mambo ya maswali ulionayo. Maswali yako yana majibu. Inua macho mbinguni, utaona majibu ya maswali yako, utaona upaji wa kimungu ambao utakutembea kwa kiwango kingine. Inua macho yako mbinguni. Mungu akupe neema asubuhi ya leo kwa ujumbe huu. Mungu akusaidie kuona kwamba kuna zaidi ya hapo ulipo, kuna zaidi ya mkwamo ulionao, kuna zaidi ya ulichokikosa. Inua macho mbinguni, utapata katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbingu na nchi akupe neema, akuachilie katika neema ya kimungu ambayo itakusaidia kukutana vitu ulimwengu wa mwili hauwezi kukupatia, lakini ulimwengu wa roho unaweza kupatia. Kutana neema na uzima ambao dunia haiwezi kupatia, na majibu ambayo dunia haiwezi kupatia, lakini mbingu zinayo majibu hayo katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana baada ya kusikia ujumbe huu. Nikutakia neema ya Bwana na siku njema iliyojaa baraka za Mungu katika siku ya leo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba Mtakatifu, tunayo imani kubwa na matarajio makubwa katika wewe katika siku ya leo. Tunapokuinulia macho yetu leo kuona kwamba yaliyotushinda tutaweza katika wewe, maana uwezesho uko kwako. Tuliyakosa tutayapata katika wewe, maana upaji uko kwako. Nguvu ambazo hatuna tutazipata, na neema tunahitaji tutaipata katika jina la Yesu. Ushindi tunahitaji tutaupata kwa kuinua macho yetu kwako. Baba, nasema asante na kubariki. Wewe ni mwema, umetenda na tunapokea katika jina la Yesu. Amen.